Tukianza taarifa zetu jioni ya leo na taarifa kutoka kaunti ya Bungoma ni kwamba huku shughuli za tohara zikibisha hodi, mangariba zaidi ya 20 wamekongamana katika eneo la Malaha, wadi ya Matulo, eneo bunge la Webuye Mashariki, ili kutawaza visu vitakavyotumika katika hafla hiyo muhimu. Mwanahabari wetu Jeremiah Wekesa anatukunjulia jamvi la TVmagharibi jioni na kina cha taarifa hiyo.
Shughuli hiyo muhimu ilianza kwa kuchinjwa kwa kuku huku damu yake ikitumika kuvitakasa visu vitakavyotumika kwa shughuli za tohara kama anavyotueleza Mzee Boy Kwama.
Siku ya leo na kila mwaka tukifanya hivi tunabariki visu vyetu hivi ndio vianze sasa kukata watoto. Hatuwezi kukata bila kufanya namna hii, mpaka tuwe na kuku ichinjwe, tami mwake kwa hiyo visu inatakasa makono yetu, inatakasa mahali tutatembea kila mahali. Hiyo ndio inatoa maadui zetu mbele. Tunapofanya hivyo lazima tufanye ndio tubariki watoto wetu kila mwaka watairiwe. Mtairisaji yoyote bahati mbaya ukiwa tunaanza hivi na upata ajali kwa njia uanguke, sheria inatakana uende upumzike hiyo mwaka ipite, mwaka mwingine wakutengeneze. Si ati watakufunga utatairi, lakini paka wakutengeneze ndio utairi. Tunakuanga na vikwazo vingi zaidi tunapofanya hivi, manyumba zetu tumefunga, wanawake wa watairizi wote kuanzia mwezi wa hii, mwezi wa saba huu ataona bwana yake mwezi wa 12 aone yeye kwa kitanda yake. Hawezi kwenda na mtu mwingine, na bwana hawezi kwenda kwa mwanamke mwingine. Mtamalizana hivyo mpaka utamaliza urudi, utakaze boma yako ndio utengeneze boma irudi. Kwa maana kuanzia saa hii kwenda mbele hatuwezi kwenda matanga. Hata wakiona kwa matanga itakuwa shida, sababu mpaka lazima wewe utengeneze mtoto ya mwenyewe. Matanga na kutairi watoto huwezi kuchanganyana. Kitu kinachanganyana na kutairiza ni ndoa kama harusi, hiyo tunaenda pamoja, lakini matanga hapana. Hiyo inakuanga visirani, hawatakani. Mtu mtairizaji huwezi kumuona, hawezi kuchimba kaburi, hawezi kuosha maiti, hata huwezi kumpika sindano, huwezi kuonyesha kaburi mahali wanachimba kaburi. Mtairizaji yeyote hiyo wanakataza, huwezi kukusa hiyo. Wewe ni mtu wa kutairi watoto ya wenyewe. Hata mtoto wa mtawala kama mtawala wetu huyu ambaye tuko akiwa na mtoto, mimi takata nitatairi mtoto mpaka nimbariki, si yeye mwenyewe.
Aidha, tunaelezwa kuwa kuna mila stahili inayofuatwa wakati wa kuwapasha tohara watoto pacha.
Ona visu viko chini, nimeleta hapa njuku, mahindi na hivi vyote kama watu ambao wanazaa mapacha, mpaka lazima tuchanganye hivi kila kitu. Nikitahiri mtoto kama anaweza kuwa mapacha, nitakuwa nimetengeneza wao huyo mtoto. Na si vile nimesimama namna hivi. Hii vitu nimeona kando, niko na pombe, wimbi iko, mahindi iko ya kutengeneza hii kimila yetu. Sipofanya namna hivi mimi sitatembea vizuri.
Khurona rona kuno kupika pika hii inamaanisha kama wewe uko na pariti, hiyo pariti inafanya nini? Inatoka kwa mwili. Hiyo inamaanisha kama saisi serikali inakuja inasema wako namna gani, inakuonyesha wewe uko sawa sawa.
Hata hivyo, wito umetolewa kwa wakazi wa eneo la magharibi kutoa mila zao, huku maghariba wakitaka serikali kuwajengea sehemu ya kuhifadhi utamaduni huu.
Tumetoa vizu yetu, tunaomba wazazi wasipeleke watoto hospitali, watuletee tutengeneze watoto vizuri. Chu mtoto mwenye ameenda hospitali, hiyo kitu ina, hiyo mambo ya shindano inaharibungu mtoto, akui na nguvu sana, nguvu ya wanawake, ya mwanamke hawezi kupata nguvu, kwa sababu hawezi pata nguvu ya kukua na mwanamke, kwa sababu wanakatanga hiyo kitu yenye iko chini. Sisi kwa Kibukusu tunaitwa rurandasi. Wanakatanga hiyo kitu na hiyo kitu ndio inakuanga na nguvu. Sasa tunaomba wazazi wetu wakuletee watoto, watupatie, tutengeneze watoto, wasae watu, tukue jamii ya Waluhya. Jamii ilikuwa nyingi sana. Aswa ninakuja kwa serikali yetu ya kaunti, tunaomba watusaidie kwa Kibukusu tunaitwa vita vicha. Sisi huku Wametembea pembe zote, lakini huku hawajatutengenezea vitavicha. Kwa maana tavicha ingine iko hapa SA wachatengeneza, ingine iko huku Ngwelo inaitwa kwa Lubombo hapo wachatengeneza. Tunaomba serikali yetu ya kaunti itukumbuke sisi, wakuja watutengenezee, tufanyie kimila yetu.
Nikiripotia TV Magharibi kutoka katika kaunti ya Bungoma, jina langu ni Jeremiah Wekesa.